Kwa heshima na taadhima, naomba uombe kura zako.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Nishukuru meza kuu na niwashukuru wajumbe kwanza kwa mwitikio wenu mkubwa, kuonekana kwamba jambo hili mnalitaka leo, mna jambo lenu. Niliyosimama mbele yenu naitwa Juma Kassim Ndaluke ambaye naishi Bungu, wilaya hii ya Kibiti, lakini namaliza degree yangu ya procurement and management pale chuo cha Uhasibu. Nimesimama mbele yenu kuwaomba ridhaa ya kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya hii ya Kibiti 2022 2027, nikiwa nimejitathmini na nimejipima ya kwamba natosha kushughulika na hoja, haja na ajenda za wanakibiti. Nataka niwathibitishie tutatengeneza CCM imara kuliko kipindi chochote, CCM yenye nguvu ya kuioji serikali juu ya changamoto za wananchi wake, CCM yenye pawa ya kuiuliza serikali juu ya migogoro ya wakulima na wafugaji, CCM yenye pawa ya kuiuliza serikali juu ya tathmini ya miradi inayotekelezwa ndani ya wilaya hii, tukijua inajengwa kwa ajili ya wana CCM ambao ndio wanaifanya serikali hii kuwa madarakani. Ndugu wajumbe, naomba munitume nami nitatumika. Asanteni sana, naombeni kura zenu. Namba yangu 3, unatiki namba 3, unaleta mzungu, mambo mapya CCM.
Maswali.
Naitwa Twaha Mpembenwe, ni mbunge wa jimbo la Kibiti. Leo tumefanya uchaguzi ambao ulikuwa ni muhimu sana. Uchaguzi umeendeshwa kwa amani, umefuata kanuni zote na katiba ya chama chetu cha Chama cha Mapinduzi, na tumeweza kumpata aliyekuwa ameongoza ambaye ndio mshindi kwa nafasi ya mwenyekiti. Sina shaka na uwezo wa mwenyekiti ambao tumemchagua na sina shaka na maamuzi ambayo wanachama wameyafanya. Na mimi nataka niseme tu, kijana huyu ambaye tumemchagua ana uwezo mkubwa kwa sababu ameweza kufanya kazi katika Chama cha Mapinduzi akiwa katika sehemu ya vijana kama mwenyekiti wa vijana katika kipindi cha miaka 5 iliyopita, na ameyafanya mazuri sana. Na mimi niseme tu kwa watu wa jimbo la Kibiti wategemee mazuri kutoka kwa mwenyekiti wetu mpya. Sina shaka kabisa nitampa ushirikiano wa kutosha kuweza kuhakikisha kwamba tunasukuma mbele Chama cha Mapinduzi na kuweza kumsemea Mheshimiwa Rais kwa mambo makubwa na mazuri aliyokuwa ameyafanya. Na katika swala zima la kuisemea au kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, sina shaka hata kidogo. Kijana ni mchapa kazi, ana nguvu, tena ni mwadilifu katika chama. Tutashirikiana kwa karibu kuweza kuhakikisha tunasonga mbele.